Katika kesi mahakamani tumepata mafanikio ya kesi moja ambayo mtuhumiwa Sebastian Muhui miaka 42, mkulima na mkazi wa Nzivi, alikuwa anatuhumiwa na kesi ya kubaka. Mtuhumiwa huyo amehukumiwa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu kutumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mtoto wa miaka 6. Kwa hiyo hii ni fundisho kwa wengine ambao wana matukio ya aina hiyo, na jamii ijue kwamba unapofanya kosa la aina hii basi ujue adhabu yake ni kubwa, ni jela miaka 30 au vinginevyo. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaojihusisha na matukio ya kihalifu ikiwemo wizi wa pikipiki na mali zingine katika nyakati tofauti tofauti na katika maeneo tofauti wakiwa na jumla ya pikipiki 9. Katika tukio hilo mtuhumiwa mmoja hapa ambaye ni Alfred Mkanula miaka 25, huyu ni fundi pikipiki na mkazi wa Mseke. Huyu tulimkamata akiwa na pikipiki 6 ambazo alishindwa kuzitolea maelezo, ambazo zote tunaamini kwamba ni za wizi. Aina za pikipiki ni aina Sun LG, na mwenzake anaitwa Emmanuel Mnyeke miaka 28, mkazi wa Zizi la Ng'ombe. Huyu tulimkamata akiwa na pikipiki 3, mbili aina ya Boxer na moja ni Honda pamoja na spare mbalimbali za pikipiki. Kwa hiyo tunawasa wananchi wajitokeze kuja kuangalia kama wanaweza kutambua, tukiamini kwamba pikipiki zimeibiwa katika maeneo mbalimbali. Aidha, tunamshikilia mtu anaitwa David Richard miaka 23. Huyu ni Muhehe, ni mlinzi wa chuo kikuu cha RUCU kwa kosa la wizi wa gari aina ya Toyota Raum rangi ya kijivu yenye namba za usajili T 702 DFV, mali ya ndugu Abraham Gaspar. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Mkwawa. Mtuhumiwa aliiba gari hiyo tarehe 30 mwezi wa 11 ikiwa kwenye maegesho, lakini mmiliki wa gari hiyo alipogundua kwamba gari lake limeibiwa alitoa taarifa kituo cha polisi Iringa, na baada ya hapo ufuatiliaji ulianza na hatimaye mtuhumiwa alipatikana katika wilaya ya Kilolo akiwa na gari hilo. Upelelezi umekamilika na tunaandaa taratibu za kumfikisha mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zake za wizi wa gari hilo. Hata hivyo, tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kutupa taarifa na kutupa ushirikiano ili kuendelea kubaini matukio mengi ya uhalifu na wahalifu ambayo yanajitokeza katika eneo la mkoa wetu. Lakini pia tutoe rai, tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka ambapo mara nyingi kunakuwa na matukio mengi ya kihalifu kwa watu ambao wanatafuta kipato kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Sasa sisi tumeimarisha ulinzi, tumeimarisha doria na misako. Hapa tulipo muda wote masaa 20 tunafanya kazi aina hiyo pamoja na barabarani. Misako barabarani, ukamataji wa madereva ambao hawatii sheria, ambao wao ni kila siku tunatoa elimu lakini hawasikii. Tutaongeza jitihada za ukamataji, lakini pia tunaomba wananchi watoe taarifa kila wanapoona viashiria vya uhalifu, ikiwemo pia barabarani kupaza sauti, vyombo vya moto kwa maana mabasi, abiria watoe taarifa, watuambie ili sisi tuchukue hatua.